Hakuna jambo hatari kuyaishi maisha ambayo huelewi mahali unakoelekea. Ndoto au maono ambayo mtu anakuwa nayo yanatafsiri picha aliyonayo mtu juu ya kitu fulani ambayo inasubiri wakati wa kutimia. Ni picha aliyonayo mtu ndani. Ni kama vile Simeoni anaambiwa hutakufa, lakini kinachokusababisha usife ni kwa sababu kuna Yesu atakuja aliye mkombozi wa dunia. Sasa kwa sababu Yesu anakuja, Simeoni akapewa neema hii mwanzoni, akapewa ndoto hii, akapewa maono haya ya kwamba kuna Kristo anakuja naye atafika. Lakini anapoiona sio kwamba Kristo yupo, ni picha ya mambo yajayo. Ninasema na wewe, Mungu huwa hanyamazi kimya, huwa ana tabia ya kuwasemesha watoto wake. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maono, tunapozungumza habari ya ndoto, haviji kwa bahati mbaya. Ndio maana watu wasiojua, hata nikasema tutakwenda mbele za Mungu kwa maombi ili Mungu apate kutusemesha. Nikikuingiza kwenye maombi, wengi hawajipi muda wa kugangana na Mungu aseme nao. Lakini wengi wanaanza kwa Mungu, ninatamani niwe tajiri mwaka huu, ninatamani. Unajua njia za kuwa utajiri, Mungu amekuandalia nini? Maono huwa yanampa Mungu nafasi ya kuwasemesha watoto wake, lakini shida ni kwa sababu tumejenga kwenye tabia ya kutosikia sauti ya Mungu. Na mwingine anakuambia, yani niliambiwa kabisa, nililala usiku nikaota kabisa, yani kaka nakufa, niliota kabisa, lakini nikajua kawaida tu. Alafu anaambiwa kaka yako amepata ajali, asema aya, yani kwenye ndoto niliota kabisa. Lakini kumbe Mungu anakujulisha kwamba iko hatari mahali fulani, unatakiwa uombe, na kwa sababu hujajenga tabia ya kuisikia sauti ya ndani.